Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu kwamba ni siku ambayo imesubiriwa. Tunafahamu kwamba kila mmoja macho yake yapo siku ya kesho Jumapili kwenye mchezo wa watani wa jadi ambao unawakutanisha Yanga na Simba. Sasa kuelekea mchezo huo, tunafahamu makocha huwa wanaweka majina wazi ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja, licha ya kikosi cha kwanza kinakuwa bado hakijapangwa, lakini huwa tunafahamu orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Sasa tayari kwa upande wa klabu ya Yanga kupitia kocha Nasreddine Nabi wameweza kuweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Na mimi kama kawaida ninakutajia orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya kesho kwa upande wa klabu ya Yanga. Upande wa magolikipa yupo Djigui Diarra, golikipa nambari 1 ndani ya klabu ya Yanga. Tunafahamu pia ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, hivyo kama kawaida yupo kwenye orodha. Wakati huo pia Abutwalib Mshery naye pia yupo kwenye orodha kwenye kikosi hicho. Abutwalib Mshery tunafahamu kwamba ni mchezaji ambaye ni muhimu, ni mchezaji ambaye pia licha ya kutokupata nafasi, lakini pale anapopata nafasi anaonyesha kile alichonacho. Wakati huo pia upande wa mabeki yupo bwana mdogo Kibwana Shomari. Kibwana Shomari tunafahamu pia ni kijana ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu, ni kijana ambaye ana vitu vingi pia. Wakati huo pia Juma Shabani naye pia ameorodheshwa kwenye kikosi cha wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa watani wa jadi. Lakini pia Jones Lomalisa naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye eneo hilo. Wakati huo pia mabeki wa katikati Bakari Nondo Mwamnyeto ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Tunafahamu pia nahodha amekuwa pia na msaada hasa pia kwenye upande wa ligi. Wakati huo pia Dickson Job naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya kesho. Yannick Bangala naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo wa watani. Lakini pia kwenye eneo la viungo Gael Bigirimana ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini pia Khalid Aucho naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika. Mmoja mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa kwenye kikosi cha Yanga kwenye eneo la kiungo Khalid Aucho. Lakini pia Zawadi Mauya naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo. Fei Toto Feisal Salum Toto naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja pamoja na Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki tunafahamu pia ni mmoja wa wachezaji ambao ni matalent ndani ya klabu ya Yanga, hivyo naye yupo kwenye orodha. Wakati huo upande wa mawinga Faridi Maliki Musa naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Wakati huo pia Jesus Duka Pele Moloko naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja. Tuisila Kisinda naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika. Dickson Ambundo naye pia ameorodheshwa kwenye kikosi kwa upande wa wachezaji ambao watahusika kwa upande wa mawinga. Lakini pia washambuliaji Heritier Makambo yupo kwenye orodha, amekuwa pate nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha Yanga, hasa pia uwepo wa mshambuliaji ambaye ni msumbufu ambaye pia naye siku ya kesho kama kawaida ameorodhesha kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika, ambaye ni Fiston Kalala Mayele, naye pia atahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Na hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji wa Yanga ambao watahusika moja kwa moja kwa mchezo huo. Je, una lipi la kuzungumza kuelekea mchezo huo na unawaona wapi Yanga watapata matokeo? Mambo yanaweza kuwa magumu. Toa maoni yako nami nitapitia. Asante.